Sababu kuna masuala mengi tungependa kuzungumzia kabla muda kuyoyoma. Kuna swala la usalama nchini, hasa maeneo ya Kerio na Lamu. Siku tatu zilizopita, najua kwa sasa unajua kwamba watoto wawili ambao walikuwa warejee shuleni mwezi huu hawatarejea sababu waliuliwa. Si mara moja au mbili tumemwona waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure, wewe mwenyewe ukizungumzia haya maswala. Lakini kwa wale wananchi wako kule chini wanasema imezidi sana, imezidi unga. Ni wakati mwafaka kuwaita hawa wezi wa mifugo wanamgambo au kwa kimombo terrorist.
Msimamo wangu na msimamo wa serikali ya Kenya na waziri wetu Profesa Kithure Kindiki na PS wake Bwana Omolo wanaelewa ni kwamba ni changamoto sugu, ni problem challenge ambayo imesumbua nchi hii kwa muda mrefu. Vile mmemsikia waziri akisema, tulikubaliana kama serikali ya kwamba changamoto ya ukosefu wa usalama lazima tuitatue. Isipotatuliwa na hii serikali, sijui itatatuliwa na nani, kwa sababu tunaielewa na tutaishughulikia. Pengine ile mpango yote tumeweka haikosekani ya kwamba saa zingine kunatokea mwanya na hawa wakora na wagaidi na hawa watu wanapitia mahali. Tumezuia sehemu kubwa. Ukienda leo Arabal kwa mfano, kule Kerio mahali kulikuwa hakukaliki. Nilikuwa Baringo kwa mfano juzi Disemba, wananchi wanasema kwa miezi 7 tumerudi nyumbani tumelala, ya? Lakini bado hiyo changamoto bado hatujaikabili vile tumeipangia. Ile hakikisho mimi nataka niwaambie Wakenya wanaoishi Kerio, wanaoishi Lamu. Nilikuwa Mombasa juzi na kukatokea incident pale Witu, na tukaifuatilia tukaona kuna cell ya watu magaidi fulani, na uzuri tayari tumewapata wawili ambao wanatumika kama financiers, na tumewapata na pesa nyingi zile wanatumia kununua kufanya hivi na kufanya hivi ile. So tunawafuatilia. Ile hakikisho mimi nataka niwaambie Wakenya ni kwamba hii ni tatizo ya ukosefu wa usalama, ingawaje ni tatizo ya kimataifa, lakini hapa Kenya ni tatizo letu kama serikali. Na wauliza Wakenya tuwe na ushirikiano na wao, tushirikiane sisi zote, lakini serikali tutahakikisha ya kwamba tunakuwa na officers. Nilienda juzi kule mahali tunafanya training ya wale special forces wa kukabiliana na hawa watu, na tumekubaliana tutaongeza the numbers ya special forces ya kuhakikisha ya kwamba kukitokea jambo tunaishughulikia vilivyo. Katika haya masehemu ambayo tayari bado tuko na changamoto, tumekubaliana pia ya kwamba tutaweka huko camp za GSU, tutaweka training center ya polisi, tutaweka training center ya jeshi. Tunataka ku-occupy the whole of that area and make it impossible for these crooked people to continue terrorizing citizens. So hiyo ni changamoto ambayo iko katika mipango yetu na tunaishughulikia.